Unapofika hifadhi yetu ya Taifa Mikumi utaweza kumwona mnyama twiga, na mnyama huyu huwa ana yake mawili matatu ya kushangaza kidogo. Kwa upande wa twiga, kulinganisha ukubwa wa mwili wake kama alivyo yeye, alafu na nyati kwenye ubebaji mimba. Nyati yeye anabeba mimba kwa miezi 9, lakini kwa twiga huyu anabeba mimba kwa kipindi cha miezi 15. Kwa ni tofauti kidogo na wanyama ambao wanalingana na umbo lake. Lakini zaidi tunasema kwamba twiga huyu, watu wanasema twiga ana pembe, zile sio pembe. Twiga huwa kinachoonekana juu kwenye kichwa kama pembe kina mfanano kabisa na kucha zetu hizi, ndicho ambacho kinatengeneza zile zinaonekana kama pembe, lakini zile sio pembe. Na mbali zaidi ni kwamba unapokumwona twiga, yule twiga aliyekolea zaidi, mwenye uweusi zaidi, yule huwa ni twiga ambaye ni dume, lakini mwenye rangi ambayo sio ya kukolea, wale huwa ni twiga jike. Lakini cha kushangaza zaidi kwa twiga hawa, wao wakati wa kutembea miguu yao ya upande mmoja inaenda kwa wakati mmoja. Kwa hiyo miguu yote miwili wa mbele na nyuma inaenda kwa wakati mmoja, na upande mwingine utaenda kwa wakati mmoja. Ndio maana yake mwendo huu unamfanya twiga aonekane kuwa na mwendo wa kuringa, mwendo wa kimisi. Kwa hiyo tembelee Mikumi tuendelee kupata hizi historia na hadithi nzuri nzuri za wanyama wetu ambao wako hapa hifadhini. Wanyama wanapokuwa katika maeneo haya lazima wana mbinu tofauti tofauti za kuangalia adui. Lakini mara nyingi twiga hawa huwa wanatembea makundi, na watu huwa wanajiuliza, hivi twiga analala? Ni kwamba twiga huwa analala, lakini wakiwa kwenye kundi huwa wanalala kimazamu. Unaweza kukuta wamelala wachache, lakini kuna mmoja wawili wamesimama kuangalia usalama, na baadaye ikitokea wakati mwingine basi wale waliosimama nao watapata fursa na wengine watasimama. Kwa hiyo kuna baadhi wanalala, wengine wanakuwa wanaangalia usalama, na hii inafanyika kuhakikisha kwamba kundi lao lile liko salama kutokana na wanyama wale wawindao. Karibuni sana Mikumi. Sisi tunasema utalii ni zaidi ya kuona, utalii ni kujifunza. Unapofika katika bwawa letu hili la viboko utapata historia nzuri au hadithi nzuri za kuvutia za wanyama hawa. Kwa mfano tunavyoona kiboko. Kiboko tunasema ni mnyama ambaye kwanza anakuwa na uzito wa hadi tani 3.5. Lakini ni mnyama ambaye hawezi kuishi katika ardhi nyakati za mchana kukiwa na joto, ni kwa sababu ngozi yake ni nene na hupendelea kukaa kwenye maji ili aweze kupoza mwili wake, kama sisi tunavyofanya kwa kuweka feni, kwa kujipuliza, kwa kutumia whatever ni kinguo au ni kitambaa. Kwa hiyo yeye kufanya mwili wake upoe ni lazima aingie kwenye maji. Kiboko huyu ni mnyama ambaye mdomo wake ana uwezo wa kuupanua mpaka nyuzi 180, yani kitu kilichonyooka hivi. Kwa hiyo ni maajabu ya mnyama huyu kiboko. Lakini vile vile mnyama huyu ni kwamba inapofika usiku hutoka kwa ajili ya kwenda kula majani, na tunasema ana uwezo wa kutembea hadi kilomita 50 kutafuta chakula na baadaye kurudi katika eneo lake ambapo anakaa. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba mnyama huyu anavyopata ile haja kubwa ni kwamba anatawanyisha kinyesi chake kwa kutumia mkia ili kutokujua kwamba wako wangapi na ni nani ametumia eneo lile. Kwa hiyo ana tabia ya kupiga kile kinyesi chake na mkia na kukitawanyisha. Kwa hiyo ni sio rahisi kwa wale wanyama wanaoenda kugundua kwamba mnyama huyu amepita eneo hili. Kwa hiyo unapokuja Mikumi utapata taarifa kama hizi ambazo zitakuongezea uelewa mkubwa wa wanyama wetu hawa. Kwa hiyo karibu Mikumi, sisi tuko tayari kukuelezea makubwa na mengi ya wanyama hawa.
Hapa tupo katika moja ya kivutio chetu kikubwa ambacho kinapatikana ndani ya hifadhi yetu ya taifa Mikumi, ambayo ni bwawa la viboko. Ni kivutio ambacho mgeni anapata fursa ya kuja kutembelea atakapokuja kutembelea hifadhi yetu ya taifa Mikumi. Akifika kwenye eneo hili hapa ataruhusiwa kushuka, kuangalia wanyama, Kupiga picha. Na katika wanyama ambao watabahatika kuwaona akiwa katika eneo hili, ataona viboko wenyewe, ataona mamba, lakini pia ataona ndege. Tofauti na hapo pia anaweza kuona wanyama ambao wamekuja kutembelea eneo hili kwa ajili ya kujipatia huduma ya maji. Kwa hiyo katika msimu huu wa sikukuu za Pasaka na Boxing Day, ni wasii wazazi kuwaleta watoto wao kuja kujifunza kwa kuona badala ya kutumia simu na badala ya kutumia television.